Mr. Young. Excuse me, Mr. Young.
Yes.
I came here to consult about the assignment I gave for mathematics yesterday.
Oh, kwanza umenishtua. Hivi ulikuwa wapi?
Mr. Young, nimetoka tu darasani ili kuja kukuona wewe pale staff room.
Ulikuwa na jambo gani?
Ni kuhusu ile assignment ulipeana. I came to consult about it. I have tried to solve some equation, but I got a problem.
Oh, kuhusu assignment.
Ndio.
Ah, my wife. It seems you are getting ready. Uko na safari?
Sasa hivi nipo busy kidogo. Kuna vitu nafaa nimalizie ofisini. Alafu nitakuita baadaye niweze kukuelezea kuhusu hiyo assignment.
It's okay, Mr. Young. But mbona unaonekana ukiwa na wasiwasi na stress nyingi hivi?
Hamna shida Daniel, nipo tu sawa.
Ni sawa mwalimu. Wacha nirudi darasani nikadurusu. Nitakutafuta baadaye.
Sawa Daniel, wahi darasani uendelee kudurusu kwa mitihani iliyosalia. Alafu pia hizo tabia zenu mlizoanza darasani sizitaki tena, hasa hizo za kucheza kamari. Soma tu kwa bidii. Masomo si vitu vigumu, lakini shida ni kwamba watoto wa siku hizi hamyatilii maanani sana. So wahi darasani uendelee na masomo.
Kwa kweli Mr. Young anaonekana kuwa na wasiwasi mwingi sana. Nini mbaya na yeye? Na hapo awali alikuwa anaongea na nani? Ila hilo lisinipe tabu. Labda ni mawazo yake ya kibinafsi, lakini kuna kitu.
Nauliza, uko na safari?
Nini? Yeah, si unaona kama I'm getting ready, kuna place naenda. Nitarudi jioni.
Tumekuwa na wewe siku mzima. Hujaniambia kwamba uko na safari.
Okay. Tulikuwa na wewe usiku mzima ya. But kuna place naenda, so si ikuwa lazima nikuambie by the way. Yeah.
Inaonekana umesahau kwamba umeoleka. Inakuwaje unajipangia safari bila kunijulisha?
Felix, wewe si mamangu. Kwani hata nikienda chooni lazima nikwambie? Kuna place naenda, nitarudi jioni.
Aendelea.
Hauwezi niambia kuna place unaenda. Niambie hasa unaenda wapi?
Hey, Felix. Okay. Naenda kwa beshte yangu, like ako na birthday party and I need to be there.
Simu yangu, simu yangu, simu yangu, simu yangu, simu yangu.
Bibi yangu, natoka asubuhi hata hujaniandalia chai. Sasa mimi nikale wapi sasa?
Wewe si kiwete. Uko na miguu and I think nilibuy everything kwa iko kwa nyumba, sukari iko, so unaweza jipikia anything ukule. I'm out.
Ah, mke wangu. Hiyo unamaanisha hapa ndani tumekuwa kama kambare, kila mtu ndevu yake. Alafu leo ni weekend. Nilikuwa nadhani angalau tukae pamoja tuongelelee mambo ya kifamilia.
Hey, vile umesema leo ni weekend, yeah, nafaa kuenda out with my friends. Like, ukiniona I'm still young, Felix, I'm still young. Okay, umenioa but pia nafaa ku have fun with my friends. Like they need me right now. So I'm out. Keep yourself busy.
Hello. Yes.
Kaka, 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 kaka,
Yeah. Yes, nitakupigia kiasi tu. Yes.
samahani,
Kusaidie vipi?
naomba unisaidie, wameniibia simu.
Wale vijana wawili wanakimbia hivyo. Hacha niwafuate Amina. Hacha niwafuate sasa hivi.
Ah, mke wangu. Hivi nimekukosea nini jamani? Wacha hivi nimpigie rafiki yangu. At least anipe mawaidha.
Wako na msee. Chambue chambue mali kidogo.
Yaani hata hana pesa.
Hey, cheki mzee. Mali mali. Hey, lakini hivi vitu.
Hata hana pesa sasa tuna
Lakini ako na tenje.
na hata hana pesa.
Dada.
Nyinyi ndio mnaibia watu mchana peupe. Ha?
Hey, mzee.
Shughulika na mambo yako mzee.
Acha. Mnaibia watu mchana aje? Kuna kuibia watu mchana hapa. Ha? Poteeni. Toka.
Ndo hawa.
Nimewapata. Simu yako hii hapa.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Asante sana Daniel.
Karibu.
Kama si wewe, leo ningepoteza simu yangu na kibeti changu.
Nalielewa hilo. Ile nimekusaidia kama tu dadangu na kama binadamu mwenzangu. Singeacha uteseke wa kuibiwa wakimbie na vitu vyako hivyo. Kama nina uwezo wa kusaidia, lazima nionyeshe.
Umefanya vizuri. But Daniel, sikuijua that you are this much brave. Nilikudharau lakini leo umenisaidia, nimeona ujasiri wako.
You know, Amina, sometimes it's better to show action than saying words. I just did it to help you. So no need to thank more than that.
Asante.
You know, since you arrived in this school, tangu nilipokuona, kuna jambo la muhimu sana nataka kukuambia, ila sipati huo muda.
Niambie.
Amina, kusema kweli, mimi nimevutiwa na wewe.
Wait, in terms of?
Kwa urembo, kwa mavazi, yani kila kitu. Nimepata tu nimevutiwa na wewe.
Okay. Daniel, right?
Amina.
Daniel.
Yes.
Pole kwa hilo. Jua hapo nyuma I thought you were a bad person. But what you have done for me today, you are not a bad person. You are a good person.
Amina, worry less about that. Cha muhimu ni uko salama salimini. Hiyo ndio furaha yangu.
Sa, asante Daniel, nilikuwa naelekea sokoni, so I guess tutapatana siku ingine.
Sawa, siache mimi niwahi hivi, nilikuwa naenda kutembelea rafiki zangu.
Sawa, asante tena.
Sawa. I hope utaenda salama. Sawa, bye.
Bye.
Hello.
Hello.
Yes.
Vipi kaka?
Niko salama.
Za siku nyingi?
Niko poa, nimetulia.
Vipi kwema?
Si vile. Ni matatizo tu za nyumbani.
Matatizo ni kawaida lakini.
Hivyo ningependa tukutane juu ni story ndefu.
Sawa, hamna shida.
Ningependa tukutane pale mkahawani
Sawa.
ndio niweze kukujulisha uso kwa uso.
Fanya. Sawa, hamna shida. Ukifika nitaona nifike pia.
Ni sawa.
Haya, baadaye.
Shukran.
Ah, imekuwaje?
Nakuaje lakini bro? Ah, bro, hope your plan imeivana.
Kidogo tu. Kwa sasa Amina ameanza kunielewa. Hata amenishukuru sana. Ameonyesha hisia kuwa ananithamini kwa sasa.
Ah, Dani, kama umeanza kusoma akili za dem, kwa kweli hii ni movie kali sana.
Hamna tatizo hapo Daniel.
Safi sana bro. Nilikwambia nikipanga mipango yangu, mimi huwa sifail kabisa. Mimi Brayo, ila nakuaminia sana.
Kwa kweli Brayo, wewe ni chatu mwenye sumu kali. Nimeweza kugundua kitu kimoja. Hauhitaji kutumia kifua na nguvu nyingi ili kuweza kuwin interest ya msichana. Hapo nakupa kongole.
Ah, Daniel. Kazi imebaki sasa ni moja tu. Hapo sasa pea Amina attention kidogo na stori za kuhurumisha tu. Mwisho wa siku Amina atakuamini kama shujaa wake. Hapo utawin. Utapaki ukisepa tu kwa style, au sio?
Kwa kweli Kevo, unayosema ni ya kweli. Kwa sasa Amina ameonyesha kuwa ananithamini sana. Kwa hilo kwa kumpa Amina attention, hilo sitie shaka kabisa. Kwa sasa Amina ameingia katika ndoano yangu mimi. Ananiongelesha kwa upole na pia anaonesha utulivu fulani akiwa na mimi. Kwa hivyo mambo yako sawa, msikuwe na wasi na hilo. Sawa nangu, kwa kuwa nimewatumia sana, si twende hivi tupige kamzinga hivi tukue juu juu, hii weekend tuianze ina style.
Ah, mambo yetu hayo.
Ila baba umetugonga ba.
Ah, tunajua tena.
Hi Daniel.
Hi Amina.
Siku imekuwaje?
It has been quite well.
You seems happy.
Hi. Wewe ndio unaonekana uko na furaha nyingi, sijui ni kwa nini.
I'm not that much happy. Ni ile tu kwa shule Monday to Friday, it's boring. Alafu pia jana what happened? So nimeenda church at least. I have a reason to be happy.
Kwa kweli Amina, unayosema ni ya kweli. It has been a quite busy week. Na ukipata fursa ya kupumzika, inakuwa ni muhimu kupata upepo wa kujituliza na pia kutuliza mawazo. Kwa kweli leo umependeza.
Ah, ni vazi tu normal. You too, you look good.
Thanks.
And unajua about the thing that happened yesterday, nimekuja kuambia asanti. Kama si wewe, maybe ningepoteza vitu zangu mingi sana. Thank you for helping me from the bottom of my heart.
Kwa kweli it's good sometimes let the action perform the doing than words. Kwa hivyo mimi nilifanya hivyo kama vile ningeweza kusaidia mtu mwingine yule. Kwa hivyo leo sikupe wasiwasi.
Lakini ulikuwa mjasiri. Daniel wewe, sawa.
Acha kusema hivyo, utanifanya nijionee aibu.
For real. Aibu gani? Si ni ukweli? Daniel, naona muda umeenda na nafaa kuwahi nyumbani.
Kwa kweli hata naona muda umeenda, ila nimefurahi sana uwepo wako karibu na mimi.
Sasa tutapatana shuleni.
Basi utaenda salama.
Sawa.